Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha muongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini leo siko peke yangu. Nipo naye mchungaji Musa Mika, lakini pia nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Karibu tuweze kuwa sote, na tupo katika robo ya tatu ya mwaka 2025. Na tunajifunza kitabu cha Kutoka. Leo tena katika somo la 11 ni uasi na maombezi, na nikuombe mchungaji Musa Mika utatupatia ombi kabla ya kuingia katika somo letu. Karibu sana mpendwa mtazamaji, na ambatana nasi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, tunakutukuza, tunakusifu kwa ajili ya rehema zako ambazo zimeendelea kutuweka hai na kutupatia fursa tena kushiriki katika mjadala wa neno lako leo.
Amen.
Twaomba Baba ututakase, twaomba umuongoze kila mmoja wetu anayeshiriki katika zoezi hili. Tujaze kwa Roho wako, weka maneno yako ndani yetu. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Baba, zungumza naye kama ana mzigo ambao unamfanya asiweze kupata neno hili vizuri, basi mtue mzigo huo na Roho wako atende kazi. Na kushukuru Baba na kuomba kwamba utabariki mjadala wa leo, utusaidie kuona upendo wako, utusaidie kukupenda, kukuchagua na kukutumikia katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Asante sana mchungaji Mika kwa kutupatia ombi la ufunguzi wa somo letu, na nikukaribishe tena, karibu sana.
Asante, asante sana mwenyekiti.
Lakini pia nashukuru nikukaribishe mchungaji Tuvako, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mwenyekiti.
Mchungaji Tuvako, tulikukosa majuma kadhaa na masomo kadhaa, tunafurahi kuwa nawe tena katika siku hii ya leo.
Nami niliwakosa sana, nilikuwa katika mazingira tofauti.
Ndio.
Namshukuru Mungu kurejea.
Sawa, basi moja kwa moja wewe ndio utakayetufungulia jamvi. Moja kwa moja twende sasa kwenye somo letu na utukumbushe kile ambacho tulijifunza katika somo la 10 kabla ya kwenda katika somo la 11, uasi na maombezi. Karibu sana mchungaji Tuvako.
Nakushukuru sana ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Somo la 10 ambalo sikuwa na fursa ya kuwa pamoja nanyi, lakini lilikuwa somo zuri.
Ndio.
Lilikuwa likizungumzia juu ya hatua za Mungu za kushughulika na kuwa karibu na watu wake, agano na mpango makini. Na kikusudia hivyo, tuliona katika somo hilo jinsi ambavyo ile aya ya kukariri kutoka sura ya 24 fungu la 3 ilivyosema kwamba Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Na tukajifunza katika somo hilo ya kwamba hawakuweza kutimiza ahadi hiyo. Walikuwa na udhaifu kama mwanadamu, lakini kwa namna hii walidhani kwa uwezo wao wangeweza. Somo lilitufundisha ya kwamba sio kwa uwezo wa kibinadamu, na Ezekiel 36:27 ililetwa kwetu kwamba Mungu ndiye anayetia roho yake ndani yetu ili tuweze kutenda mapenzi yake, na anatupa uwezo wa kutii. Agano la Mungu lilidhihirishwa jinsi alivyokusudia kukaa kati ya watu wake kama Kutoka 25 ilivyoeleza. Na tena kwa namna ya upendo mkubwa tulijifunza jinsi ambavyo Mungu anafunga na kuweka na kutia muhuri agano na watu wake kwa damu. Anapenda watu wake na anawaweka katika moyo wake na kutia muhuri kwa damu.
Asante sana mchungaji Tuvako. Nirejee tena kwako mchungaji Mika. Somo la juma hili hasa linatuongoza kuweza kuona mambo gani hasa kuhusu uasi na maombezi. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante. Kwanza nimshukuru Pastor, ingawa hatukuwa naye lakini basi tulikuwa naye kwa staili hiyo.
Ndio.
Amina.
Ya mwenyekiti, kama ulivyosema, somo la 11 linazungumzia uasi na maombezi. Nilivutwa sana na fungu la kukariri Ingawa sikulikariri sana, lakini lilinigusa mwenyekiti.
Yeah.
Ndio.
Inatoka kitabu cha Kutoka 32, 31 na 32. Nikisema Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu.
Mm. Mm-hmm.
Lakini ikiwa utawasamehe dhambi yao, alafu anasema na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Ni fungu la pekee. Kule nyumbani nilikariri.
Ndio. Yeah. Mm.
Hapa tu ni nafikiri mambo yalikuwa mengi, lakini fungu linapendekeza kile tunachokabiliana nacho leo.
Mm.
Karibu miezi miwili hivi tangu Bwana alipowapa amri, lakini si muda mrefu tuliona Bwana akiwafanyia na karamu.
Ndio.
Ndio. Mm.
Wakashiriki karamu ya Bwana wale 73, na Musa akifanya idadi ikawa 74,
Mm. Mm.
Mm.
ambayo karamu ambayo tunajua Bwana aliandaa. Sasa Bwana hana watu, sijui hata aliandaaje. Bwana ana watu ndio, lakini karamu ilikuwa iko pale, wakashiriki, wakasema kwa uchache mara tatu, mambo hayo tutatenda.
Mm.
Mm. Mm-hmm.
Wakaahidi. Inaonekana mwenyekiti Musa ametoka kidogo, ameitwa na Bwana. Bwana alikuwa na shughuli ya muhimu sana na Musa kwa ajili ya manufaa ya safari nzima ya Israeli.
Ndio. Mm.
Na kwao yawezekana zilionekana siku nyingi, lakini kwa Musa inavyoonekana zilikuwa chache, na Mungu anamshtua kwamba hawa watu kule chini.
Mm. Mm.
Musa yuko mlimani, hawezi kuona vizuri kule chini, maana hata hivyo mlima ule unafunikwa na wingu.
Ndio.
Na Mungu anamwambia wameshaasi, wameshaasi, kama fungu la linavyosema kwamba wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu, walakini sasa ikiwa utawasamehe. Ili ni neno ambalo Musa yeye anasema kwa Mungu.
Mm.
Mm.
Fungu linapendekeza Mungu anamwambia Musa, siwezi tena kwenda na hao, wameshanikataa.
Mm.
Na Mungu anakuwa kama anasema ninakubali kwamba niwaache sasa waende huko walikoenda, maana hawataki kuwa na uhusiano na mimi, kwa ajili ya namna ya maneno waliyosema. Kutengeneza sanamu na kuanza kuziambia ndizo zimewatoa Misri. Wewe umetengeneza hapa hapa alafu imekutoa Misri jana. Tutatazama hili kwa kina, lakini kinachoonyeshwa hapa cha kwanza kama kichwa kinachosema ni kwamba Israeli waliasi uasi mkuu, uasi wa kuabudu sanamu,
Mm.
uasi wa kuwa na kitu kingine ambacho unakiambia ndicho unachokitegemea.
Yeah.
Tutatazama hili mwenyekiti, lakini pia tunaona huenda si uasi wao mkuu.
Mm-hmm.
Nafikiri tunaona pamoja na kile kinachoweza kufanyika kwa mtu wa Mungu ambaye amemruhusu Mungu atawale, kile anachofanya Musa.
Mm-hmm. Ndio.
Mhm.
Ni kama Mungu amemfungia mlango, anampa taarifa, hamwambii kwamba unaonaje.
Mm.
Lakini tunamwona Musa anavyoingia na kufanya maombezi. Unaona anaombea ikiwa utawasamehe. Nafikiri Kiingereza kilikuwa na neno zuri, labda sio nafasi kutoka if you will forgive them.
Mm-hmm.
Ni kama ningegeuza Kiswahili ni kama Musa anamwambia kwamba Baba, naomba uwasamehe, kama hutawasamehe afadhali unifute.
Mm.
Mhm.
Si jambo la kawaida, na wala si kwamba anamtania Mungu, na Mungu anaona ndani, imempa nafasi ya kuonyesha kile ambacho Roho amefanya. Lakini mwenyekiti, tunachoona kikubwa zaidi sio hayo, ni jinsi upendo wa Mungu unavyoweza bado kustahimili hali ya uasi mkubwa kama ule.
Ndio. Mm.
Na mwandishi alitamka, hata niliona nisome pale chini, alisema haidhuru nini kilisababisha uasi huu wa kutisha, tunaweza kujifunza masomo gani kutokana nao, si tu kuhusu hali ya dhambi ya wanadamu, bali kuhusu upendo wa Mungu wenye fadhili kwa wanadamu licha ya kuwa wao wenye dhambi. Kwa hiyo tutatazama vitu viwili, tutatazama uasi, Alafu tutazama aina ile ya maombezi ambapo pia tunaona upendo wa Mungu ukijidhihirisha.
Asante sana Mchungaji Mika. Nije kwako Mchungaji Tuvako. Nini ambacho tunajifunza juu ya Haruni, namna ambavyo alishughulikia, tutumie lugha hiyo, alishughulikia katika swala la utengenezaji wa ile sanamu ya ndama. Maana alishughulika yeye. Nini ambacho tunajifunza kuhusiana na Haruni kwa tukio lile? Karibu.
Ninashukuru ndugu mwenyekiti, ninashukuru jinsi ambavyo Mchungaji Mika ametuingiza kwenye mada hii ya uasi na maombezi.
Ndio.
Nitamke hapa pia salamu ambazo zinakuja kutoka kwa wale ambao wanafuatilia.
Naam, naam.
Mchungaji Caleb Migombo ni mmoja kati ya watu wengi ambao wanaombea sana mjadala huu na walisema jinsi ambavyo wanabarikiwa.
Naam. Amen.
Amina.
Tunapoangalia uongozi ulioshindwa, changamoto ambayo Haruni anaonekana kukabiliana nayo. Niende kwenye sura ya 32 ya kitabu cha Kutoka na nitaangalia aya ya kwanza hadi ya 6. Nimtie moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuendana nasi pale. Ni Kutoka 32 aya ya kwanza hadi ya 6 ambayo inasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
Ndio.
Aya ya pili inasema, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Sasa naisoma hiyo kwa makini kwa sababu hii kuitaja kwa hatua alichofanya kitakuwa kinyume na kile atakachokuja kukisema yeye baadaye.
Ndio.
Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yetu, hiyo ndio miungu yako e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Kwa nini tunaisoma ibara hii aya ya kwanza hadi 6 ya sura ya 32? Ni kuona kilichodhihirika katika msimamo au mwelekeo wa huyu mtu wa Mungu Haruni.
Ndio.
Hakika unatambua kwamba hao watu walikuwa wamebaki na ugonjwa wa Misri licha ya makuu yote Mungu aliyowatendea mpaka hapa. Wamekuja mpaka katika sehemu hii, bado wameshapewa maelekezo na Mungu namna ya kumwabudu na sabato zake na taratibu za namna ambavyo Mungu anapenda akae kati yao, lakini bado licha ya haya yote huyu kiongozi kielelezo akitoka mbele yao, wao wanakumbuka Misri. Inasikitisha kwamba kama alivyosema mwandishi mwingine katika hoja hii ya mazingira ya Waisraeli, kujua ukweli, kujua kanuni Mungu anazotaka tuwe nazo na kuongoka ni mambo mawili tofauti. Unaweza ukajua ukweli, lakini kama hujaongoka, ile habari, uhakika wa kujua ukawa haujatosha. Hivyo nia ya moyo ambayo haijabadilika ilikuwa bado pale. Nitaje mambo machache, ndugu mwenyekiti, ambayo yanadhihirisha namna Haruni alivyokuwa.
Ndio.
Kwa sababu swali lako ni kwamba tunajifunza nini juu ya mazingira ya Haruni. Haruni alipaswa kujua kwa namna iliyo bora zaidi namna ya kusimama Kwa sababu alikuwa tangu mwanzo wa safari na Musa akiwa kaka yake Musa, namna Mungu alivyowaongoza kwenda kwa Farao na mambo yote Mungu aliyoyafanya, walipokea taarifa wakiwa pamoja kwa mengi. Na sasa wakati unapowadia ambapo watu wamekusanyana kuja dhidi yake, anaamua kuwasikiliza watu badala ya kwenda na ile kanuni Mungu aliyowapa.
Ndio.
Sasa kulikuwa na ukweli wa mambo haya matatu. Alikuwa anaona kwamba huenda anaweka rehani kupendwa na watu, lakini la pili anaweka rehani maisha yake kwa sababu ya msukumo wa uovu ambao ulikuwa umeibuka katika kusanyiko. Lakini la tatu, anaona wazi ya kwamba anaweka rehani uhai sio wake tu na watu wengine kadhaa. Kwa kweli somo la leo na juma hili linatuambia pia, nukuu hii inachukuliwa kwa Wazee na Manabii katika ukurasa wa 328. Wapo waliosimama dhidi ya uamuzi huu, ingawa hawakuwa wengi, walikufa, waliuawa.
Ndio.
Ninajifunza nini? Inahitajika kama kiongozi katika jamii, kanisa, jamii, kuwa mtu mwenye msimamo chanya katika kanuni salama.
Amen.
Lakini sasa hili zaidi kulingana na amri ya Mungu. Na kama angekuwa na msimamo Haruni, taarifa tunayoisoma leo kwenye Kutoka 32 tusingelikuwa nayo. Inasikitisha kuona kwamba aliukosa huu msimamo, na inasikitisha kuona kwamba Haruni sio hapo tu, ingawa sio somo la leo, kuna mahali pengine tena ambapo hilo linampata anapokuwa anateta na dada yake juu ya mdogo wao. Hili linaniambia kwamba Haruni alihitajika kujifunza kuwa na msimamo, na hivyo tunajifunza ya kwamba iwe ni kwa wengi, katikati ya wengi au kwa wachache, tunawajibika katika kujua kanuni Mungu alizotuwekea, kuwa na msimamo katika kile ambacho Mungu ametutaka kufanya. Wajuaje jinsi ambavyo Mungu angeingilia kati kumuokoa Haruni, kuokoa Israeli dhidi ya wale waliokuja na hiyo kasumba ya kutengeneza sanamu ya kuchonga. Mungu anatutaka tuwe na msimamo.
Asante sana Mchungaji Tuvako, tunapaswa kuwa na msimamo, ndicho ambacho tunatoka nacho hapo. Mchungaji Mika, nikirejea kwako, licha ya kwamba sio mahali pengi sana duniani leo ambapo watu huchonga sanamu kwa ajili ya kuziabudu, kwa lengo la kuziabudu. Sasa tunajifunza nini kuhusu kuabudu vingine kando ya Muumba au kuabudu vingine kando ya Mungu wa mbinguni? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante, nitaongeza tu kwa alichozungumza Pastor, lakini nirejelee kwanza aya ya 6 ya Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Sio Kumbukumbu, Kutoka 32.
Kutoka
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
na
Hii inahitimisha walichofanya. Ilikuwa ni kwenye sherehe yao au karamu yao ya ibada.
yeah.
Ndio.
Nimemsikiza pasta kwa makini na kuona jinsi ambavyo Haruni alipambana na mwongozo wetu umesema aliogopa zaidi kuuawa pia. Aliona watamuua na hivyo walivyoua wenzake.
Yeah.
Lakini pia kuna uwezekano kwamba kama mara moja walipoleta kwake angeonyesha msimamo, ingetosha kuelekeza vinginevyo, kwa sababu hata hivyo walimtegemea yeye
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
Ndio.
na which means anaweza akawapeleka vyovyote, lakini Haruni huenda na yeye hakuwa na uhakika.
Ndio.
Unajua siku 40 ni kama walidhani aishakufa huyu jamaa. Hisia inayotawala ni kwamba inaweza, unajua amefunikwa huko
Yeah. Mm.
Ndio.
Na hakukuwa na cell phone siku hizo.
na huyu Mungu si waliona ilivyotetemeka pale, na kwa hiyo I said, hapana, hii haiwezekani.
Eh. Hakuna mawasiliano hapo. Mm.
Kwa Kwa hiyo wazo likaja, huyu anaweza kuwa amekufa.
Yeah.
Sasa tunafanyaje?
Mm.
Kitu cha ajabu ni kwamba wanajua lazima waongozwe na Mungu.
Yeah.
Hiki ndio kitu cha ajabu.
Ndio. Mm.
Hata hawakusema wewe sasa utuongoze.
Ah, ah.
Mm. Mm.
Wanasema tutengenezee Mungu.
Eh. Mm.
Na Haruni, nilikuwa naangalia hilo neno lililotumika pastor, najua ni Elohim.
Kabisa Bwana
Huenda hata wazo ni kwamba waliamini kwamba kupitia kwa ile sanamu watamwabudu Mungu, ambayo ndio dhana ya chafu ya watu wengi.
watamwabudu Mungu.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Wanaabudu sanamu wakidhani kupitia kwa ile wanamfikia Mungu.
Yeah. Yeah.
Na hii imetoka Misri.
Yeah.
Kwa sababu Misri tu walikuwa na ile, kulikuwa na huyu ndama, si ndama, ng'ombe.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anaitwa Apis na mwingine alikuwa anaitwa Hathor.
Uh-huh. Yeah.
Na kwa hiyo walichofanya ni walitengeneza ile aina ya ibada ya kule Misri. Hawa watu ni wa ajabu.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
Walikuwa kule Goshen wametengwa,
Yeah.
lakini walimaki vizuri. Inanishangaza, ni sawa na watoto wa Lutu, walikuwa bikira, lakini walijua namna ya kumhadaa baba na kulala naye.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Nguvu ya dhambi inavyoweza kuwa katika mazingira.
Mhm.
Kwa hiyo Haruni ameruhusu, ametengeneza. Kwa kweli ni vizuri tuseme ametengeneza, maana amechukua.
Ndio. Mm.
Awali kwenye masomo yangu niliwahi kupitia kwenye masomo ya engineering, unachofanya kwa kitu kama hiki, unatengeneza kile tunaita pattern.
Mm. Mm.
Ni kama pattern ni kielezo, kiolezo.
Ni kielezo au kiolezo. Yeah.
Unachonga namna ya umbo lile unavyotaka likae, alafu unachukua udongo mfinyanzi,
Yeah, ndio.
Ndio.
Mm.
inawekwa kwa kile kama ni kijitu cha mbao kile, unakiweka hapo, alafu unafunika ili umbo na nafasi itengenezeke ya kile kitu.
Yeah. Yeah. Okay.
And then unafungua, unatoa kile kibao, huku juu kuna baki, huko ndani kuna baki nafasi inaenda kwa umbo lile.
Mm. Yeah. Yeah.
Mm.
Kisha unamimina chuma kilichoyeyuka.
Okay.
Ninaona kama ndivyo alivyofanya Haruni, akachukua kile chuma kilicho dhahabu zile walizoleta.
Yeah.
Mungu aliwaambia wachukue hivi vitu kwa ajili ya sadaka, alijua ataitumia huko mbele.
Oh, yeah. Yeah.
Wamegeuka tena wamepeleka kwenye sanamu.
Ujenzi wa hekalu. Yeah.
Anyway, akamimina.
Mm.
Kamimina, akafungua ikatoka.
Mm.
Kama yeye ana vituko, anasema eti viliruka. Eti ilikuwa ni uchawi, tokea muujiza. Anyway, ni jambo la ajabu. Labda tunajitetea hivyo hata sisi binadamu.
Ndio.
Kama mtoto ambaye niliambiwa alikuwa amekula sukari.
Eh.
Sasa iko hapa hivi. Ila hajui. Alafu kuna nyingine imedondoka hapa, lakini ameona amefuta vizuri.
Ah, eh.
Nani amekula sukari? Sio mimi, sio mimi mama. Kweli Niambie ukweli, mbona unaonekana kama umekula? Hapana, hapana. Mimi sijala.
Eh.
Ama akaweka mkono akagusa hii hapa, ndio akaanza kutoa.
Eh. Mhm.
Unajua ndio tunavyomfanyia Mungu.
Yeah.
Ndio.
Tunafanya hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini basi ona wanachofanya. Ni vizuri kwenda mbele zaidi kidogo.
Mm.
Niseme hata vitu vingine viwili vitatu. Walifanya sherehe ya ibada kama walizokuwa wanafanya Misri.
Yeah.
Mm. Mm.
Waliondoka wakala.
Yeah.
Hii kunywa, nimejaribu kufuatilia, inaonekana ni vinywaji vilivyowalewesha.
Ndio.
Ndio. Mm.
Lakini kucheza, neno la Kiebrania linalotumika pale la kucheza linahusiana na kufanya zinaa pia.
Mm. Mhm.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba walitoka wakala, wakanywa, wakaanza kufanya zinaa.
Yeah.
Yaani huenda hata wangekawia, wangeenda mbele zaidi, maana ibada zile za miungu ile haikuwa inaishia hapo, tulikuwa inatoa kafara watu.
Yeah. Natoa kafara ya watoto.
Mm. Mm.
Yeah.
Wanafanya na ndio Mungu anamwambia Musa, hebu angalia wale watu wako kule wametengeneza sanamu, wanaabudu sanamu.
Mhm.
Vitu viwili vya kujiuliza. Kimoja, Mungu aliwaumba kwa mfano wake ili wamwabudu.
Ndio.
Ndio. Mm.
Wao wameumba sanamu, lakini tena sio kwa mfano wao, kwa mfano wa mnyama.
Mhm. Mhm. Mnyama.
ili
Wamwabudu.
waiabudu hiyo, waabudu huyo mnyama.
Mm.
Hata kama wangedai kwamba wanazungumza na Mungu kwa njia hii, mbona sasa wameweka mnyama?
Mm.
Ni yale yale ya miungu ya Misri.
Mm.
Sanamu, unajua unachokiabudu unashuka na kufanana nacho hivyo hivyo.
Mm.
Inadhalilisha. Niliona maelezo ya aina tatu.
Mm.
Walimshusha Mungu kuwa kama mnyama.
Mm.
Mungu kwao sasa ni mnyama, na Mungu kwao sio muumbaji, maana wao ndio wameumba huyu Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wamekana uumbaji wa Mungu
Mm.
Ndio.
kwa njia hiyo. Lakini kitu kingine, walifikiria kwamba Mungu amegeuka kuwa kama mnyama. Na ndio ile wazo wanasema kwamba unajua Haruni ametengeneza alafu akawakabidhi wao, ndio wanaosema huyu ndiye Mungu aliyetutoa Misri, na wanaanza kuabudu.
Mm. Ndio.
Haruni hasemi kwamba aliwaambia kwamba huyu ndiye Mungu wenu.
Mm.
Ndio.
Lakini kitu kingine, walikuwa wanaabudu mashetani.
Mm.
Nimejaribu kuangalia aya ya Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 17.
Mm.
Anasema walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasiyoijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa.
Mm.
Walitoa sadaka kwa pepo, waliabudu mashetani.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi, kwa picha pana utaona kabisa kwamba Mungu amenyang'anywa haki yake ya kuabudiwa, mashetani yanaabudiwa na watu wake.
Mm. Mm.
Na maelezo ni kwamba unapoabudu sanamu inakushusha kufika kiwango kile, na kimsingi unakuwa sio tu mwabudu sanamu wa kawaida. Unajua Warumi moja anasema walipomjua Mungu hawakumwabudu yeye, bali walitazama. Labda nisome hii, ni kitu si hofu, ndio ninasoma tu ninatulia. Warumi 1:23 anasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo, na Mungu akawaacha wakiene tamaa zao.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio.
Kuabudu sanamu ni kujishusha mno, lakini pia ni kuharibu maadili yote.
Mm.
Na swali ni kwamba hivi hatufanyi hivi? Hatuna vitu ambavyo tunavitegemea kabisa? Unajua hata Mungu asiponisaidia hiki kitanifikisha.
Mm.
Tukiugua tunaanzia wapi?
Mm.
Tunapokuwa na shida tunaanzia wapi? Tunaanzia kwa Mungu. Labda Waisraeli wanaonekana kwa picha hiyo, lakini huenda leo tuna sanamu nyingi zaidi kuliko walivyokuwa wao.
Mhm. Mhm.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa kabisa. Na sasa basi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Endelea kubaki nasi, tukirejea tena tutaweza kuendelea na kipindi chetu hiki cha muongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha muongozo wa kujifunza Biblia, na tunaendelea na kipindi chetu moja kwa moja. Nikukaribishe Mchungaji Tuvako. Watu wanawezaje kujaribu nafsi zao? Tunaposema kujaribu nafsi. Karibu Mchungaji Tuvako.
Hii kauli, ndugu mwenyekiti, ya kujiharibu nafsi, nadhani ninaweza kuikumbuka, iko kwenye Kutoka 32 aya ya 7 na ya 8, niisome.
Ndio. Ndio.
Kutoka 32 aya ya 7 na ya 8, anaposema Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, Hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Lugha ambayo Mungu anaitumia ni mwangwi wa kauli yao kabisa ambayo tumeisoma pale juu kwenye aya ya kwanza hadi ya 6, na wanukuu kwamba wamesema hivi.
Ndio.
Kwa haraka tu, jambo la kwanza nililojikuta nikiliona pale ni jinsi Mungu anajua hata tunachokisema kwenye mijadala yetu ya hata ya uasi, na kwa kauli, kwa neno, yani neno kwa neno, kwa sababu hii sio ni verbatim, ni nukuu, sio maelezo kwamba wamefanya tu hivi.
Ndio.
Wamesema ABC. Musa yuko kule juu na Mungu hajui walichofanya huko chini.
Ndio.
Mungu anamwambia hiki ndicho wamefanya na wamesema hivi. Wamejiharibuje? Ni kweli Mungu anaposema juu ya namna anavyotupenda, namna alivyowapenda Israeli, mahali pengine akasema aliwachukua kama kwa mbawa za tai. Alikusudia wadhihirishe, waone kabisa ya kwamba katika hatua zote yuko tayari kuwajenga nafsi zao.
Ndio.
Anawajenga kama taifa, lakini anawajenga kama mtu mmoja mmoja. Kinyume na hicho, ni wao wameamua kujiharibu. Na hivyo kwa lugha hii ninaona yafuatayo pia. Unajua, Mchungaji Mika amesema hivi punde jinsi ambavyo kuabudu sanamu kunamshusha yule muabudu na kufika kiwango cha yule sanamu, na ninukuu maneno yaliyopo katika ukurasa wa 138 katika mwongozo wetu yasemayo hivi: sanamu ni kitu kinachochukua nafasi ya Mungu, na ingawa tunajua si sahihi, bado tunaiabudu mara nyingi tena na tena. Inavuta mawazo, upendo, muda na akili zetu kuliko Mungu. Inaweza hata kutawala mawazo yetu. Kwa kweli tunakuwa kile tunachokitazama na hatutainuka juu zaidi ya miungu yoyote tunaye au Mungu yeyote tunayemtumikia. Kwa lugha nyingine, sio tu kwa kiwango cha yule, unakuwa chini ya yule unayemwabudu.
Ndio.
Hivyo umechonga sanamu, umekuwa umejikabidhi kwa yule sanamu ambayo umetoa kwa mikono yako. Anasema kwa lugha nyingine kwamba wamegeuka kutoka kwa yeye aliye na uhai, aliyejenga nafsi zao, wameenda kuabudu kile ambacho kinasababisha taabu zao zote, maana wametoka kwa mlinzi.
Ndio.
Ezekieli anasema katika Ezekieli nadhani sura ya 8, jinsi ambavyo ibada ya sanamu ndiyo kiini au chimbuko la taabu yote iliyowakumba watu wa Mungu na inayowakumba watu wa Mungu hata sasa. Ndiyo kiini, na dhambi zingine zote zinaanzia hapo. Si ajabu amri 10 zinaanza katika hili: usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio.
Ni dhahiri kwa sababu gani Mungu aseme hivi? Ni kwa sababu ukitaka kujenga nafsi yako, ukitaka kuwa salama na haiba na namna Mungu alivyokusudia uwe, ukitaka kufanikiwa katika namna Mungu amekusudia ufanikiwe, usiwe na Mungu mwingine ila yeye.
Naam.
Hivyo hapa wanapofanya hivi, ndio maana ni sahihi kusema wanaharibu, wanajiharibu. Sasa niende kwa maneno machache tena, ndugu mwenyekiti, hapo pale kwenye ibara karibu ya mwisho ya ukurasa 138. Ikiwa Mungu hayuko katika kiini cha maisha yako, basi miungu mingine itajaza nafasi yake.
Ndio.
Yaani ni kama vile umechukua maji ukaweka kwenye chupa, halafu ukaanza kumimina yatoke kwenye chupa kwenda kwenye chombo kingine au hata chini. Hewa haiambiwi karibu, inaingia tu. Yaani kwa namna wasili ulivyo, Hewa inachukua nafasi yake pale maji yanapotoka au kile kimiminika kilichopo katika chombo husika. Sasa kwa lugha kama hiyo, ujumbe wa Mungu kwetu leo katika somo letu hili ni kwamba pale Mungu anapokosekana kuwa kiini cha maisha, miungu mingine inachukua nafasi. Ikiwa hatutafurahia kukuza kuwepo kwa Mungu kuliko hai, tutafurahia kutoa maisha yetu kwa kitu au mtu mwingine. Tunachoweka badala ya Kristo kinaweza kuwa na sura tofauti. Yaani leo tunaweza kusema hatuchongi ile miungu ya sanamu, sanamu za dhahabu kama za wakati wa Haruni. Lakini anasema kiburi, ubinafsi, pesa, mamlaka, ngono, chakula, televisheni, dawa za kulevya, pombe, mawazo machafu, pornografia, anasa. Anasema kazi, michezo, familia, michezo ya filamu, manunuzi, mawazo, siasa, muziki, nafasi, vyeo, madaraja na kadhalika. Haya yanaweza kuwa na orodha ndefu, lakini yanachukua nafasi ya vimiungu vinavyochukua nafasi ambayo inamstahili Mungu. Sasa tukiwa makini kama ambavyo Mungu ametutaka kuwa, ni muhimu tutafakari pale ambapo Mungu ananyimwa nafasi yake, na hivyo tunadhani ingekuwa mimi wakati wa Haruni singefanya hivi. Kumbe tunafanya kitu hicho hicho.
Mm. Mm.
Mungu atusaidie.
Mm. Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako, na tunapaswa kuweza kuacha salamu hizo. Mchungaji Mika, kuna ulinganifu gani kati ya haki ya Mungu na rehema yake? Ninazungumza hivyo kulingana pia na tamko alilotoa kwa Musa na kisha baada ya pale kugairi. Sasa kufanya kile alichokisema angewatendea Israel kutokana na uovu wao, nini ambacho tunajifunza hapo? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Labda nisome aya ya 9 mpaka ya aya chache kidogo pale kabla ya napenda nitakaza hasa aya ya 12. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Fungu la 12, kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu? Amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi. Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Alafu anasema mkumbuke Ibrahimu na wengine.
Ndio.
Mwenyekiti, ni kweli Bwana alimkasirikia sana Haruni
Ndio.
Mhm.
sana, na sina haja ya kujadili maana pasta amemjadili.
Mm-hmm.
Alimkasirikia sana, lakini Musa anaonekana alimlilia Mungu kwa ajili ya Haruni. Alimlilia Mungu na Mungu akamrehemu, na kuonyesha kwamba Mungu alimrehemu.
Ndio.
Baadaye kidogo aliwekwa mikono kuwa kuhani mkuu. Kwa hajawekwa muda huu. Mungu rehema zake ukizizungumza zina maana kabisa. Mungu aigize.
Yeah.
Ndio.
Sisi binadamu naweza kukwambia nimekusamehe, lakini nikikumbuka tu hasira inakuja tena. Yaani
Kwamba donge alijeisha.
napambana. Unajua huwa tunasema nimekusamehe ila sitakusahau.
Sawa.
Sasa Mungu alimtenga kabisa kuwa kiongozi wa ibada Haruni, ambaye ndiye ameshiriki katika hili. Inaonekana kwamba lazima moyo wake ulielekea kwenye toba.
Ndio.
Lakini hebu tuangalie vitu vichache. Mungu amekasirika. Mungu amekasirika, hasira yake imewaka.
Ndio.
Alikuwa na haki ya kukasirika.
Mm.
Huu ni uovu mkubwa. Mungu aliyewatoa Misri Aliyewapigania kiasi kile.
Mm.
Hakuwatoa kwa sababu walikuwa na haki, lakini zilikuwa ni rehema zake zilizowatoa. Amepigana, amewapitisha, wameshaona miujiza mingi.
Ndio.
Acha ya ile ya Misri kule, mzaliwa wa kwanza, bahari ya Shamu, maji ya Mara, sijui kijiti kile kikashushwa, maana inatoka mbinguni,
Mm-hmm. Mm.
Ndio.
wenzetu nyama wanakula tu. Wameshaona. Lakini kando ya hiyo, tumesema muda mfupi uliopita, Bwana amewaita mlimani, wawakilishi wamekaa naye.
Mm-hmm.
Na sasa wanaposema huyu ndiye Mungu aliyetutoa Misri, wakielekeza kwa sanamu, hilo hata huwezi kusema si useme ni tusi, labda lugha ya kistaarabu ni kwamba wamemkana Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Wamemkana. Kwa hiyo utaona si ajabu Mungu anamwambia Musa, watu wako hawa. Maana yake ni kwamba ingawa mimi ndo nimewatoa, lakini mimi ndo wameshanikataa.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo wachukue tu, ni wako wewe sasa hao. Na Bwana alikuwa na hasira, Bwana alikuwa na haki ya kuangamiza dakika ile ile walipoanza.
Mm.
Lakini rehema zake zilikuwa kubwa.
Mm.
Amen.
Ndio maana hakuangamiza wakati ule. Tendo la kumwambia Musa, haya shuka ukaangalie, linazungumza juu ya rehema za Mungu.
Ndio.
Ni sawa na Mungu alikumwambia Yona, nenda Ninawi, waambie kwamba baada ya siku 40 nitawaangamiza.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Bwana alikuwa anaonyesha rehema kwa Mungu. Si kwamba Bwana alikuwa anawakataa, lakini Bwana alikuwa anasema wamenikataa.
Mm.
Sasa siwezi kujilazimisha. Mungu hajilazimishi kwetu, ila tunapomruhusu anashika nafasi yake.
Ndio.
Mm.
Musa nilikuwa nimejaribia kusema wakati fulani, hakuulizwa atoe maoni.
Mm.
Alipewa taarifa, shuka nenda kaangalie. Lakini unaona Musa anapopanda baadaye anakuja kwa Mungu. Kwanza anaposhuka kule chini, hasira. Alipoona tu hasira imewaka.
Ndio.
Na haka ka hasira Musa alitakiwa kafanyie kazi. Kwa sababu pale kwenye ni wapi pale pa kwanza alipata hasira? Ana hasira mara tatu angalau Musa.
Yeah.
Najua hasira hii ni moja.
Mm.
Hasira nyingine
Pale anapopiga mwamba.
Piga mwamba.
mwamba anapopiga, kuna mahala pengine pana hasira.
Mm. Hata Misri alipoua.
Ndio hiyo nilikuwa natafuta.
Yeah.
Ile hasira ya kwanza alipokwenda mtu kijeshi akamzika hapo akaendelea.
Yeah. Yeah. Mzika kwenye mchanga.
Ndio, ndio.
Amekaa kule Midian miaka 40, ametamkwa kuwa amekuwa mpole, lakini inaonekana haka kaeneo bado anakuwa.
Mm. Mm.
Amepata hasira ile, akabwaga zile mbao chini.
Mm.
Na baada ya kuzibwaga chini zikavunjika vunjika. Wengine wanasema ni kama vile Waisraeli wameshavunja agano, kwa Musa anadhihirisha tu kile ambacho wamekwisha kufanya.
Mm. Mm.
Ameleta mbao ambazo ni ushuhuda wa agano hilo, lakini sasa wameshavunja.
Ndio.
Kwa hiyo anapovunja ameonyesha tu kile ambacho wamekwisha kufanya, lakini hakikuwa kitu kizuri ambacho pia Mungu alikiona kama ni kizuri, ingawa Musa aliweka sawa, akapewa na jukumu la kuchonga mbao zingine.
Kilishafanyika tayari. Mm. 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 Mm.
Lakini Musa anapofika pale haishii hapo, anashughulikia ile shida.
Mm.
Anashughulikia ile shida.
Mm.
Analikamata lile sanamu, analivunja vunja vunja, na linasagwa kabisa,
Mm.
Ndio.
Kwa supu.
linakuwa vumbi.
Mm.
Na baada ya pale analimwaga kwenye maji.
Mm.
Hata Biblia inatamka kwamba akawanywesha.
Mm. Ukawanywesha.
Ndio.
Na hisi ni rahisi kufikiri kwamba alianza kuchota na kuwapa wakanywa, lakini huenda namna moja ya kutazama ni kwamba kwa kuimwaga kwenye maji, na maji ndio wanayochota wanakunywa, wakajikuta wameishiriki hivyo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana hata hivyo wameitengeneza.
Mm.
Kwa kulisaga alitaka waonyeshe kwamba kule Misri hamjajifunza kwamba vimiungu vile vyote Mungu alivisaga saga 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 vyote vikaisha, mmetengeneza na haka.
Mm-hmm. Yeah.
Haya, ngoja nikuonyeshe. Hata kakasagwa kao vumbi vumbi ikaweka hapo.
Mm. Mm.
Lakini Musa akaenda kwa Mungu kwanza akamwambia, sio wa kwangu hawa watu, ni wako,
Mm. Mm.
Ndio.
ni wako.
Yeah.
Ni wewe uliyewatoa kule, uliwatoa Misri, umefanya hiki, umefanya kile.
Yeah.
Alafu anamwambia, unakumbuka hata Ibrahimu nilipatana naye.
Ndio.
Anasema Musa hakuwa anamwambia Mungu unafanya makosa, ila Musa alijua rehema za Mungu.
Ah, ah. Ndio.
Amen.
Alijua kwamba rehema za Mungu zinaweza kuvuka hata ile hukumu.
Mm.
Si kwamba haki itakiukwa, haki itatendwa, ila rehema inaweza kutoa nafasi ya mdhambi kupata nafasi ya kutubu.
Mm-mm. Yeah. Yeah.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo Musa alichokuwa anapambana nacho ni kusihi rehema za Mungu.
Mm-hmm.
Na Mungu anapogairi si kwamba amekuwa dhaifu, ila ametoa nafasi kwa rehema zake, ili wale wanaoweza kutubu watubu, wale ambao hawakutubu walishughulikiwa.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo hii mwenyekiti inachotuambia hapa hata sina haja ya of course Musa anaporudi uso unang'aa, labda sina haja ya kueleza kwa ajili ya muda, lakini inachotuambia ni kwamba kila tunapofanya hali ya uasi tujue kwamba haki ya Mungu lazima itatendwa.
Ndio, ndio.
Na kwa kuwa kuna rehema za Mungu, ingekuwa vizuri kwetu kuzikimbilia rehema zile mapema kabla hatujakabiliana na ghadhabu ya Mungu. Maana mwisho wa yote ghadhabu ya Mungu ndio iliwaka kwa Yesu msalabani.
Yeah. Yeah.
Ghadhabu ya Mungu pale Getsemane ndio inaonekana, ndio Yesu anayolia, Mungu wangu umeniacha.
Mm.
Mungu alikuwa anashughulikia dhambi zilizotendwa.
Mm.
Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni kwamba alikuwa na haki, lakini Musa alililia rehema zake. Hata leo Yesu anasihi kwa ajili ya rehema za Mungu kwa ajili ya wote ambao wanakuwa na nafasi ya kutubu.
Mm.
Ni kushukuru sana Mchungaji Mika. Nirejee tena kwako Mchungaji Tuvako.
Kuna kitu kumbe nilikuwa sijasema kimoja tu.
Kuna kitu hapo karibu, karibu.
Musa anacho basi nafikiri ngoja nikiacha.
Au ataunga hapo Mchungaji Tuvako.
Atakisema. Pastor ana namna ya kusema, atasema tu, Roho atamwambia.
Ndio. Asante sana. Nirejee tena kwako Mchungaji Tuvako, utaunganisha na hicho ambacho mchungaji hapa alitaka kukizungumza. Musa anafanya sehemu gani inayodhihirisha tabia ya Kristo? Na hii katika mazingira ya uasi wa Israel, lakini kuna jambo ambalo alifanya katika mazingira yaliyomzunguka yale ambalo linamtambulisha Kristo. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Asante ndugu mwenyekiti, nadhani pastor atakisema tena, lakini ngoja
Ndio.
niweke kitu ambacho nimeguswa nacho sana katika kuzungumzia namna Mungu anavyoonyesha haki.
Ndio.
Namna ile aya ya pili hadi ya 29 ya Kutoka 32. Mungu alikasirika na Musa akasema, ghairi, tafadhali. Tena lugha iliyotumiwa katika Kiswahili anasema uache uovu huo. Na Bwana akaghairi.
Hicho geuze sio mabaya haya.
Halafu Musa aliyemwambia asiwe na hasira hivyo, anamwambia Bwana usiwe na ghadhabu hivyo. Anaposhuka ni kama Mungu alimwambia ngoja ushuke utaona. Anaposhuka yeye Musa anaonyesha hasira zile zile. Na ninachokiona ni kwamba Mungu anapoturuhusu tushiriki huduma yake, yapo mambo ambayo anatupa maonyo mapema, anasema kabisa kilivyokaa, halafu sisi tunaweza kusema hapana Bwana.
Ndio.
Musa anasema pamoja na kwamba moyo wa Musa unasimama vizuri katika rehema. Ninaingia kwenye swali hasa ambalo umeniuliza ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Anaonesha kukubali kutokujua kwake, lakini anatokeza, anaonyesha tena upande wa pili kwamba hivi hata wale walio mabwana wetu wa utumwa kule Misri watakaposikia umetutoa kule unatuleta hapa, alafu wapate habari tumeangamizwa kabisa wote, pamoja na kwamba ni haki, wameasi. Tena Musa anasema wametenda dhambi kuu, itakuwaje ghairi? Sasa nachokiona katika hoja unayoiuliza mwenyekiti ya Musa kuwa na tabia ya Kristo, yafuatayo nayaona kwenye aya ya 30 hadi 32.
Ndio.
Kwenye Kutoka 32 anasema aya, katika aya hizo chache 30 hadi 32, Kutoka 32 anasema hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, Watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utasamehe dhambi yao, na kama sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Naona mambo matatu kwa haraka. La kwanza ni kwamba Musa anapojibu baada ya kuona, baada ya kushughulika na watu na Israeli wale walioasi na kugawa makundi, wale waliokuwa wamesimama upande wake, alafu akatoa agizo wawe wale ambao walikuwa upande mwingine, na hivyo kukafa watu zaidi ya 3,000. Na baada ya tukio hilo kutokea, sasa kuna ule utulivu kwamba sasa sikizeni, sasa narudi tena. Ata labda ni kauli ya unyenyekevu, hatoi kanuni kwamba Mungu atapatanisha, Mungu atasamehe.
Yeah.
Anasema ngoja niende, labda. Hili ni la kwanza, linaonyesha huu nia ya upatanishi, lakini huu unyenyekevu wa kusema Mungu ndiye mwenye uamuzi. La pili kwamba ombi kwamba Bwana achukue, limewekwa vizuri katika somo letu juma hili.
Ndio.
Asamehe ni neno la Kiebrania ambalo lilitumika pia kwenye Isaya 53 aya ya 4, linaloonyesha Kristo anavyochukua dhambi za ulimwengu, anabeba masikitiko yetu, ndivyo anavyotusamehe. Wanaomwamini anawasamehe kwa kufanyaje? Kwa kuchukua mzigo wao, dhambi yao. Na hivyo hili la pili. Lakini la tatu na la mwisho ni jinsi ambavyo Musa anachukua jukumu kama la Kristo, kwamba mimi najiweka hapa rehani, usiposamehe basi mimi ondoa.
Ndio.
Huu ni mfano wa juu mno wa uongozi ambao tunauona kwa Musa, ambaye alisimama kama Bwana abebaye dhambi za watu, kuwa dhambi ya wale watu. Na hiyo ilitokana na Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Musa kuakisi tabia ya Kristo.
Nashukuru Mchungaji Tuvako. Nirejee tena kwako Mchungaji Mika. Tafadhali hebu tupatie kwa ufupi, tunapokuwa tukifika ukingoni mwa somo letu, kile ambacho tunapaswa kujifunza juu ya nafasi yetu ya kuombea wengine na hata katikati ya uasi. Ila unapozungumzia hili na kile ambacho ulikisahau hapo unaweza kumalizia. Karibu sana Mchungaji Mika.
Ameshakisema kwanza.
Tayari. Sawa.
Kwanza Mungu atusaidie tusiabudu Mungu wa watu wengine ambaye hatumfahamu. Ninaona kama tatizo kubwa la watu hawa walikuwa hawajamjua Mungu kwa uzoefu wa kutosha na kusema ni Mungu wangu. Naogopa watu wanaosema kanisa lako, viongozi wako hao, sijui nani wenu huyo, Mungu wenu, hebu niombee kwa Mungu wako.
Oh, yeah.
Wale ni aina kama Petro alivyokuwa anamfuata Yesu kwa mbali, anaweza katikiswa hata na kijakazi. Natamani Mungu awe wa kwetu. Yaani na namna ya ni sisi kujibwaga kwake, kujizoeza, kumkabidhi maisha yetu na kuona anavyotenda, ili tusiwe na wakati wa kusema fulani asipokuwepo tunarudi kwenye nani yetu ile.
Ndio.
Hiyo ni kitu kimoja. Nilikuwa nafikiri juu hii ya Musa. Kwanza kwa kweli namshukuru Mungu kwa rehema zake ambazo anatubeba huku akijua vituko vyote tutakavyofanya. Habatilishi na kufunika dhambi, ila anatupitisha katika taratibu za kulinda haki huku akionyesha rehema.
Ndio.
Wanaoshindwa kubebeka mwishoni humo basi unakuta wanabaki, lakini wale ambao mioyo yao inalainika wanaokolewa. Mungu anatufahamu, tusikate tamaa, tumwendee kama tulivyo. Lakini kama hivi Musa hapa si kama alikuwa anamwambia Mungu, sikuifanyia kazi sana, lakini kwamba kwa maneno yale aliyosema kwamba mimi niue mimi, wao waache.
Ndio. Yeah.
Yaani kwamba kwa ajili ya hii, chukua dhambi yao niwekee mimi, chukua kosa lao.
Yeah. Weka juu yangu. Weka juu yangu.
Sisi binadamu ni wataalamu sana wa kutoa makosa yetu kuweka kwa wengine.
Yeah.
Hatuchukui.
Tunafundishwa kwamba kumbe Yesu akifanya kazi ndani ya moyo. Mimi wasisemi ni Musa. Yesu alipokuwa amefanya kazi ndani yake, alifika kiwango ambacho ana uwezo wa kwa raha kusema naomba mimi nife, lakini hawa wapewe nafasi. Ni kama vile ni nzuri. Yeye Musa ameshajisalimisha kwa Mungu, hawa wapewe nafasi ili yumkini mahala fulani wao wanaweza wakajisalimisha hapo mbele, waendelee kupewa rehema.
Asante sana, asante sana Mchungaji Mika, pia na umetufungia jamvi hapo kwa kipindi chetu hiki cha mwongozo siku ya leo. Na kushukuru sana mpendwa mtazamaji kwa kuwa nasi tena na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nikushukuru Mchungaji Mika. Na nikushukuru pia Mchungaji Tuvako
Asante sana mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
kwa kushiriki nasi katika juma hili tena.
Amen.
Asante sana mpendwa mtazamaji, uweze kubarikiwa. Na tunapomaliza kipindi chetu hiki, ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, uasi na maombezi, tumetafakari jinsi ulivyokuwa katika wakati wa Waisraeli na tunajifunza namna inavyoweza kuwa wakati wetu. Hata hatujui kiasi cha kutosha maombezi, namna ambavyo maombi kwa ajili ya watu wengine, kuwaombea wengine, inavyokuwa na nguvu na namna inavyofanya kazi katika mawasiliano kati yetu na wewe yahusuyo watu wengine. Musa alipofanya ulisikia, tusaidie kufanya vivyo hivyo. Zaidi sana tusaidie kuepuka uasi. Tusaidie kukupenda Yesu na kuokolewa kwa neema yako, kwa uwezo wako na Roho Mtakatifu afanyaye kazi ndani yetu. Asante kwa kumbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.
Amen.